Tumejiridhisha na kamati ya ulinzi na usalama, mnavyoona hapa kuna bani nyingi tu zimechomwa zaidi ya 40. Sasa ukiuliza aliyechoma alikuwa na anataka nini, hakuna majibu ya moja kwa moja isipokuwa ni roho mbaya tu. Sasa siku zote serikali inahimiza wananchi wafanye kila liwezekanalo, waweke juhudi kwenye kilimo, lakini kuna mtu mmoja, sijui ni ulevi, sijui ni shibe, yeye anakuja anachoma. Maanake harakati na hatua zote hizo serikali inazopambana nazo, yeye anaona za kipumbavu. Hawa tuliowakamata na tutakaoendelea kuwakamata na zile bani OCD, hawa mabwana tuliowakamata na wengine waliokimbia, mwambieni huyo mwenyekiti wa chama kile, chama gani kile aliyejificha, aliyekimbia ni chama gani? TUWEPO, mwenyekiti mstaafu, aidha ajisalimishe mwenyewe polisi au asubiri huko aliko, popote alipo atakamatwa. Lakini hatuwezi kuacha hivi hivi hao watu OCD na wengine wote waliohusika watafute mahala popote, wakamatwe kwa namna yoyote ile, wafikishwe kwenye vyombo vya usalama. Watakapokuwa polisi pale, mabani yote yale watayajenga wao mpaka yaishe yote 50, sijui 40 na ngapi, wote wajenge kwa usimamizi wa polisi. Baada ya kuyamaliza, hatua itakayofuata peleka mahakamani, hatua zingine zichukuliwe. Mimi nawahakikishieni, kwanza msikate tamaa na msife moyo, msije mkasema kwamba hata tukilima tu bani zetu zinachomwa. Hili jambo linaenda kufika mwisho. Leo nimesimama hapa, lakini hatuwezi kuacha hivi hivi hao watu OCD na wengine wote waliohusika watafute mahala popote, wakamatwe kwa namna yoyote ile. Mabani yote yale watayajenga wao mpaka yaishe yote 50, sijui 40 na ngapi, wote. Kama mmegombana, gombaneni, pelekaneni polisi, sio kwenda kuteketeza bani za watu. Wewe hutaki kulima, kaa huko. Bani zinakuchosha, hutaki kuziona, hama. Upati usingizi kwa sababu bani zipo pale, hama katika kijiji hichi. Waache wanaotaka kuona bani na wanaotaka kulima walime.
Mimi naitwa Yahya Saidi, ni mkazi wa MPWAGA. Nilikuwa mkulima wa tumbaku zamani, lakini sasa nimeshapumzika. Niliachia vijana wanafanya kazi hiyo. Mimi hapa ninachokiona ni ndani ya makundi mawili, mwenyekiti wa zamani na uongozi uliopo mpya, hawana ushirikiano. Umeona bwana, kwa sababu ule uongozi wa zamani uliahidi kabisa kwamba mmetutoa kwenye chama, tutaona basi na nyie labda mkalimie mbinguni. Hicho kilikuwa chama cha TUWEPO hicho.